حسين أنت هدينا. بايعناك يا إمامي أنت ولينا، في كربلاء يا حسين أنت هدينا. طاق الهدى لمرآك نارا تكويني، هانا الردى للقاك يا نور ديني. كل يوم جرحه بات يدميني، فيه قد طاب النداء قم يا مهدينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سماحة شيخنا، السادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, arrahman allama alquran, khalaqa alinsan, allamahu albayan. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. صدق الله العلي العظيم. Siku ya kwanza nilipoanza kuizungumza hii mada, nilipokea comment kwa baadhi ya wasikilizaji baada tu ya kumaliza lecture ya kwanza. Ilikuwa komenti moja tu. Jana mpaka leo, kutoka nimalize lecture ya jana, nimepokea komenti nyingi sana. Na mimi nataka kuzungumzia kwanza juu ya yale niliyoambiwa kama mchango mkubwa uliochangia katika hii mada kwa wale walioniambia. Sitoyataja walioniambia au sitowataja walioniambia, lakini nitayafupisha. Mmoja aliniambia, mimi nimekuja kusikiza hii mada, imemalizika siku mzima na kuona waikimbia, waizunguka kando kando, huingii. Hii ilikuwa ni aina ya comment. Nyingine nyingi za jana ananiambia, sasa ustadhi umegusa pale mahali. Mimi nafurahia sana nikipata mawazo kama haya, kwa sababu kwanza uzungumzaji na watu, sharti ya kwanza ya kufaulu kufika kwenye akili za watu ni kuwaelewa wale unaozungumza nao wafikiria vipi, ndipo uweze kuwawin akili zao. Na Unapopata comments kama hizi zinakupa wewe nafasi ya kuwasoma watu. Mutanisamehe na mimi niwaambie kitu kimoja. Si nyinyi mlioko hapa, bali ndio mazingira ya Waislamu katika maeneo mingi. Tuna haraka. Tuna haraka sana. Kuna fikra za kifilosofi za kidini. Sisi kila mtu anakuambia dakika 10, dakika 20, yeye ataka kusikiliza haraka haraka apate jibu analotaka aende nalo. Mimi hupata tabu katika mawasiliano ya hii mitandao, katika WhatsApp ama katika Facebook. Nao baadhi ya ndugu huniuliza swali, ameuliza nusu mstari, namwambia siwezi kukujibu katika Facebook kwa sababu sioni ni peji ngapi zitanitosha kukufahamisha wewe uweze kulielewa hili. Sisi tunataka jibu yafaa haifai, halal haram, sio? Kwisha uende nayo. Ukifika barabarani ukichalenjiwa utarudi tena, sababu wewe umeokota ni bid'a si bid'a, si bid'a, wendao. Utapata mwingine atakutia mushkil, utarudi tena kwangu. Nitakupa jibu nusu, ukienda mbele utapata mwingine atakutia mushkil, utarudi tena kwangu. Sasa hayatoisha haya. Hiyo nukta ya kimsingi ya kwanza. Pili, kuna mambo huwezi kuyaingia ya kifikra mpaka uyabunie misingi ya kinadharia. Ndiposa ukija ukiiweka, ndipo pale mliposema jana, sasa umegusa, lakini ile sasa imegusa ni kama sasa ushaweka mawe ya jiko, ukiweka sufuria uiona imekaa sasa. Haitaki haraka. Na hizi ni asalibi zimetupoteza mara nyingi sana. Unabeba aya nusu katika Qur'ani unaenda nayo mbio wewe, uenda kutoa fatwa. Hujaisoma. Narudia mifano mingi lakini mimi napenda kuirudia kuelewana. Naja kwenye mada, hii ni katika mada. Sote hapa hata ambao elimu yetu ni chache, ningependa munijibu kama jana nilivyowauliza kuhusu sayara, leo nawauliza suala dogo la kifikihi. Katika ibada zinazofanywa haji kuna ibada hizi zinazofuata. Kuna kitu kinaitwa tawaf, kuna na kitu kinaitwa sa'i. Tawaf inafanywa katika Al-Kaaba, sio? Na sa'i inafanywa baina Safa. Ni nini hukumu ya sa'i katika haji? Katika hukumu tano. Ni wajib. Taban nazungumza haji ya wajib, sizungumzi haji ya nini? Ya sunna. Ni wajib au ni sunna au ni makruh au ni haram au ni mubah, ni halal. Sote tunajua ni wajib. Katika wajibatul haji moja ni ufanye nini? Sa'i baina Safa wal Marwa. Mimi nitakupa aya kwenye Qur'ani ya kwambia si lazima kufanya sa'i. Nitakutolea aya kwenye Qur'ani inakwambia kufanya sa'i si lazima. Unaweza ukaenda haji na usifanye sa'i na huna makosa. Sasa maulamai wantoa wapi huu wajibu? Qur'ani yatuambiaje? Inna safa wal marwata min sha'airil la faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Hebu isikilizeni sentensi, nitaisoma Kiswahili mtakuja kuifahamu. Yasema jabali la Safa na jabali la Marwa ni katika alama za Mwenyezi Mungu na aya zake. Kwa hivyo yoyote katika nyinyi atakaye kwenda haji kufanya tendo la haji au kufanya tendo la umra, Hata kuwa na makosa akijisikia kufanya sa'i baina Safa na Marwa, hana makosa akitaka kufanya sa'i baina Safa wal Marwa. Hii lugha yaonesha ulazima au yaonesha khiari? Unaposema ukija hapa holi huna kosa ukikaa chini ardhini, ukitaka kaa kitini, lakini na ukikaa chini hakuna kosa. Kwa hivyo kukaa chini inakuwa ni lazima ama ni maamuzi yako? Sasa Qur'ani inatuambia mtu atakayekwenda haji au umra hana kosa ikiwa ataka kufanya sa'i baina Safa. Sasa ni lazima ama ni maamuzi yako? Sasa huu wajibu umeutoa wapi? Tupo pamoja jamani? Sasa ukiokota aya hii ikiwa ni wale mashekhe wapya, unaibuka nayo mbio, unafungua madrasa yako mpya katika Uislamu. Maanake hakuna fiqhi ya Kiislamu inayosema fatwa hiyo. Sunnatan wa Shia wote wanasema sa'i ni wajibu, sawa? Sasa wewe waweza kuibuka na madhahabi mapya ukasema mimi katika fiqhi yangu mpya na nimetegemea Qur'ani nasema hakuna sa'i, hakuna ulazima wa sa'i. Poa. Isome aya katika mazingira yake. Ukiisoma aya katika mazingira yake ina tafsiri nyingine, ukiiondosha aya katika mazingira yake ina tafsiri nyingine. Na ndio mimi ilikuwa sitaki kuingia kwenye bid'a kwanza paka nibuni mazingira yake, ili tuisome katika mazingira. Mazingira ya hii aya ni nini? Kabla haujaja Uislamu, yani kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani kabla ya kuteremshwa Qur'ani, Makureishi walikuwa wakiabudu masanamu, na walikuwa na masanamu 300 na kitu, wale wa jumla wa watu wote hao, mbali wale wa binafsi wa kila mtu aliye naye mguu wake katika nyumba. Hawa 300 wa shei, muarikhina wanatuambia ni wale wa jumla waliokuweko kwenye Al-Kaaba. Ilikuwa kila mahali wameweka masanamu. Katika sehemu muhimu waliokuwa na masanamu, walikuwa na sanamu wakimuita Isaf, walikuwa na sanamu wa pili wakimuita Naila. Mmoja akiitwa Isaf, wata wakina Hubal waliokuwa kwenye Al-Kaaba. Kulikuwa na sanamu akiitwa Isaf, kulikuwa na sanamu mwingine akiitwa Naila. Isaf na Naila walikuwa wamewekwa katika Jabal la Safa na Marwa. Mmoja uko Jabal la Safa, mmoja uko Jabal la Marwa. Wao walipokuwa wakifanya tawaf kwenye Al-Kaaba, walikiyafanyia yale masanamu yaliyoko kwenye Al-Kaaba. Walipokuwa wanafanya sa'i baina Safa wal Marwa, walikuwa wakiabudu Isaf na nani? Na Naila. Ilipokuja amri ya Mwenyezi Mungu kuwaambia Waislamu sasa nendeni mukafanye haji. Sasa baada ya kushakuja Uislamu, masanamu yashaondoshwa, ikawaambia nendeni mukafanye haji na mnendeni mukafanye sa'i baina Safa na Marwa. Masahaba waliingiwa na kitu katika nafsi zao, si sisi tutakuwa tumeregelea yale yale yalikuwa yakifanywa na Makureishi. Tupo vizuri sana. Si itafahamika kwamba sisi tunaendeleza ibada ya Isaf na nani na Naila, si itamaanisha sisi twafanya shirki. Ndipo Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya kuwajibu swali hili, kuambia Safa na Marwa si ya Isaf na Naila, inna Safa wal Marwa min sha'airillah. Kwa hivyo nyinyi mutakapokwenda haji na umra, Ni lazima mufanye sa'i, na hiyo hisia mulionayo kwamba mwafil kama mwafanya makosa, hakuna makosa hayo mnayoyafanya ya shirki. Kwa hivyo aya haipo kwenye kuzungumzia suala la kufanya sa'i ni wajib ama si wajib. Aya iko katika mazingira ya kuzungumzia hisia walokuwa nayo Makureishi ya kuona dhambi kwamba wao lao watafanya sa'i, waambiwa fala junaha, hakuna dhambi hiyo. Lakini sasa aya hii utakuja kuifahamu pindi unapoisoma kwenye mazingira yake. Ukiiondosha kwenye mazingira utaifasiri vingine, kama vile unaposoma aya fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah, nendeni mukasali siku ya Ijumaa, idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa fas'au ila dhikrillah, nendeni msikitini salini, wadharul bay', wachani biashara zenu, stopishani kila kitu, nendeni Ijumaa. Ikiisha Juma, kila mtu arudi kwenye maisha yake. Sasa baadhi ya watu wanakuja fantashiru ni fi'lu amr, na fi'lu amri yadullu ala al-wujub. Fi'lu amri ikija inamaanisha ulazima. Kwa hivyo ukipiga salamu usibaki msikitini, ukibaki msikitini ni bid'a. La, aya haiko kwenye kuzungumza baada ya kuswali uondoke ama usiondoke. Aya iko kwenye kuzungumza yale makatazo tulokukataza. Ukisikia nidaa ya Juma, funga biashara yako. Makatazo hayo ikishakuisha swala yamemalizika, imeisha kazi yake. Yani ni kanun, simwandia wenye kunena intaha maf'ulu. Hiyo ni kanuni, athari yake imeisha. Yani uharamu wa kufungua biashara siku ya Ijumaa unamalizika wakati imamu akimaliza kuswali wapi? Msikiti wa Ijumaa. Unaweza kuendelea na biashara zako, lakini aya haijakwambia ukipiga salamu lazima utoke mbio uende ukafungue biashara yako, na ukibaki msikitini hata dakika moja wewe wafanya madhambi. Haiko kwenye mazingira haya hii aya. Sasa ndio utakuta na sisi kwa sababu tuna haraka na fikra hazitaki haraka, zinataka kubuni mikakati ya kifikra, mazingira, ndiposa ukilisoma jambo walisoma kiumakinifu, sababu sisi hatukuileta hii mada ya bid'a kwa min ajili ya kusajili mabao kwamba tumemfunga si Manchester na nini nini na Arsenal ya ama na Chelsea, kwamba tunatoka tumewafunga mbili ama tumewafunga tatu. La, tunataka kulieleza jambo sio kwa ajili ya kutaka kuonesha nani yuko sawa nani yuko makosa, kwa ajili ya kutaka usawa ni upi unaotaka ufanyike, bila ya kujali nani anayesema na nani anayesema. Nini bid'a? Bid'a nimesema haikamiliki katika msamiati wa kidini, sio kilugha, mpaka kupatikane vitu vitatu. Kitu cha kwanza nimesema katika sharti ya kimsingi ya kuwa bid'a ni bid'a ni iwe ni katika dini, kama wanavyosema maulama wetu wanaoifasiri neno hili, iwe ni katika dini. Atadakhulu fi din, unapofanya tendo likahisabika wewe waingilia mambo ya dini, wewe wafanya bid'a. Na ndio nikasema jana, matendo yetu katika maisha yako aina mbili. Kuna matendo tunayotenda kwa msukumo wa kidini, kuna na matendo tunayotenda kwa msukumo wa mila na desturi na mitindo ya maisha yetu, matendo ya kawaida ya kimaisha yetu. Kama nyinyi nyote, kila mmoja amekaa kwa aina yake, kila mmoja amekaa kwa aina yake, na kila mmoja, wengine wameweka mikono juu ya mapaja, wengine wameweka mkono hapa. Hakuna hapa, hatuwezi kuzungumza bid'a hapa.
Kwamba ni mkao gani, kwa sababu kitendo hiko cha kukaa kusikiliza wewe, hiko kitendo hakina hukumu ya kidini hiko, kwa maana yani si ibada iliyokuja tauqifi kama kukaa kwenye tashahudi. Unapokaa kwenye tashahudi katika swala, wakaa kwa msukumo wa kidini. Kwa hivyo kuna aina ya kukaa, huwezi kukaa vile unavyotaka wewe. Unaposimama katika sala kusali, kile kisimamo cha katika sala, alqiyamu fi sala, kina msukumo wa kidini. Ni lazima ujue dini yataka usimame vipi. Ukienda sampuli nyingine, wewe waenda kinyume na nini? Na dini. Lakini wewe usimama barabarani wazungumza na mtu, ukiwa waweza kusimama hata kwa kidole kimoja, simama, hakuna matatizo. Ikiwa wataka kusimama kwa miguu miwili, ikiwa wataka kusimama kwa mguu mmoja, ikiwa wataka kutegemea ukuta, ikiwa vile unavyojisikia mwenyewe. Sababu haya ni mambo hayana alaka na nini? Na dini, kwa maana ya ibada na nini. Na hata sunna. Mtanisamehe tena leo niwaoneshe vipi hizi fikra zilibuniwa makosa. Hata kumtaba Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Si katika kila kitu. Wengine wanakwambia ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, sio? Au laqad kana lakum fi rasulillahi, kwamba kielelezo kiigizo ni mtume, tumfuate yeye. Lakini kuna tasarufati alikuwa akitasarrafu mtume, akitasarrafu kama binadamu, yuko nyumbani kwake amekaa na watu wake, ameamua kukaa hivi, sio sisi tuanze kukaa vile pia. Haihusiani na mambo ya nini, ya sunna. Mfano, kuna kitabu kimoja kizuri sana cha ndugu zetu Ahli Sunna wal Jamaa, kimeandikwa na mtaalamu wa hadithi muhimu anaitwa Al-Mundhir. Kitabu chenyewe kinaitwa At-Targhibu wat-Tarhib. Yeye amenukuu hizi hadithi ambazo nitazisoma sasa hivi zote. Hadithi ya kwanza kuu, bwana anaitwa Urwa ibn Abdallah ibn Qushair. Urwa asema hadathani Muawiya ibn Qurra ibn Abi au an abihi, asema amenipa habari hizi Muawiya ibn Qurra, na Muawiya ibn Qurra amezipata habari hizi kwa babake, na babake Muawiya asema ataitu Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi, Allahumma salli ala Muhammad. Asema nilimkusudia mtume kumtembelea kama ziara, nikampata fi rahtin min Muzina au min Mazyana, nikampata katika kundi la kabila hili. Hili ni jina la kabila lilikiitwa Mazyana au Muzina. Alikuwa yuko pamoja na hili kabila. Fabayana, tukampa bai'a. Wakati nampa bai'a, vifungo vya nguo yake, sikilizane vizuri, vifungo vya nguo yake mtume vilikuwa viko wazi, sijui ni vya mikono ama ni vya, hakubaini, ametaja vifungo viko wazi, vifungo vya nguo, kama umefungua fulana, vifungo viwili viko nini, viko wazi. Asema wa innahu la mutliqul azrar, na yeye ameacha wazi vifungo vya nguo yake, yani mtume sallallahu alaihi wa sallam. Fa adkhaltu yadi fi jambi qamisihi famasastu alkhatam, kwa vile vifungo viko wazi nikapatiliza kuingiza mkono katika nguo yake nikagusa pete yake. Qala Urwa, asema Urwa, fama raaitu Muawiya, sikuwa hipo baada ya hapo kumuona Muawiya ibn Qurra, sio Muawiya ibn Abi Sufyani, wala ibnahu qat fi shita'in wala saif, ikawa hawafungi tena kabisa vifungo vya nguo yao hata siku za baridi, kwa sababu siku moja walimuona mtume shati lake vifungo viko nini, viko wazi. Hii ni katika mafuhumu ya makosa ya kuielewa sunna ni ipi Na matendo ya mtume ya kawaida kama binadamu ni yapi? Kwamba yeye amevaa shati, kuna wengine wanavaa shati wanapenda kufunga mpaka kifungo cha wapi? Cha juu. Kuna wengine wanaweza kuvaa shati kifungo kimoja ama viwili akaacha nini? Wazi. Hii ni mitindo ya maisha, kila mtu anaenda kivyake. Huwezi we leo ukatukua hii ndio taklid, kwamba shati alikivaa hivi na mimi navaa hivi. Sasa sunna ukielewa makosa tayari waielewa bid'a makosa. Mfano wa pili, ampokea yeye mwenye targhib na tarhib, asema imepokewa kwa Zaid ibn Aslam. Zaid ibn Aslam asema raaitu ibn Umar, yani Abdullah bin Umar katika masahaba, yusalli mahlulan azraruhu, asema nilimuona Abdullah bin Umar yuwasali vifungo vya nguo yake viko wazi. Fasaltuhu an dhalika, nikamuuliza Abdullah bin Umar, mbona wasali vifungo umefungua? Faqala, akasema raaitu Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaf'aluhu fafa'altu, nimemuona Mtume siku moja amefungua vifungo vya nguo yake akaswali, na mimi nimeamua kila nikiswali nafungua vifungo. Simandia wa Libnani, balki yani pengine siku alikuwa joto, Mtume anasikia joto akafungua nini? Vifungo. Wewe ukiondoka nayo umeondoka nayo ni nini? Ni sunna. Na ukija sasa ukinikuta na mimi mwenyewe napenda kufunga vifungo vyangu, wanitoa mbio msikitini, wanaambia hiyo ni bid'a. Si umeona misingi inavyojengwa? Itakuwa wewe huyu bwana hafungi vifungo, huyu hafuati sunna ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huyu ni nani? Ni mubtadi', sio? Kwa sababu ukienda kinyume cha sunna unakuwa ni nini? Ni bid'a. Tunaanza sasa kusukumiana, wewe mushriki, wewe mushriki, wewe kafir, wewe. Kuna ruka vita msikitini, watu wanatoana msikitini, watu wanakatana nguo msikitini kwa sababu tunataka kufuata sunna. Mfano mwingine apokea yeye atarghibu wa tarhib, asema kuna bwana maarufu katika maulama wa Kisuni aitwa Mujahid, katika mufassirin huyu anategemewa katika mufassirin. Ampokea Mujahid. Mujahid asema kunna ma'a ibn Umar rahimahullah fi safar, asema tulikuwa tumefuatana na Ibn Umar, Abdullah bin Umar, tuko katika safari majangwani, majabalini tunatembea. Famarra bimakanin, katika kutembea tukapita sehemu, barabara iko hiyo moja kwa moja kama hiyo barabara. Asema tulipofika hapa fahadaan, Ibn Umar akaenda kama round, akatoka kwenye barabara kisha akarudi akaendelea. Mujahid asema hakuna shimo, hakuna kitu chochote kinachosababisha kufanya yale, yani pengine ameona nyoka, pengine ameona shimo, unakwepa, sio? Amekwepa, sikuona sababu. Fasaltuhu lima fa'alta dhalika, nikamuuliza ya Abdullah bin Umar, kwa nini ukifika hapa umeenda hivi kisha ukarudi? Akamjibu akasema, mimi siku moja nilikuwa nimefuatana na Mtume, tulipofika hapa akapita hivi akarudi hivi, kwa hivyo mimi kila nikipita hapa huenda raundi nikarudi hivi. Taban at-targhib wa tarhib azieleza hizi hadithi katika kuwasifu ashabi za Mtume sallallahu alaihi wa sallam vile walivyokuwa wakakamavu katika kuhakikisha wanafuata sunna ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na hili twalitambua, lakini saa nyingine katika kuhakikisha kwao wamebuni vitu vimekuja kueleweka makosa. Zaidi ya hapo nitatosheka na mfano wa nne, waila ni mingi sana, mingi sana mifano, lakini wa nne namaliza nao. Asema Ibn Sayarin, pia ni katika maulamai maarufu, anapokewa Ibn Sayarin annahu qal kuntu ma'a Ibn Umar rahimahullah, kama hii hadithi, nilikuwa na Abdullah bin Umar bi Arafat, tumekwenda haji.
Tuko Arafa. Falamma kana hina raha ruhtu ma'a. Taban toka Arafat kuna kuwa yafidhuna ila madha? Ila Muzdalifa, sio? Au al-Mash'ar al-Haram. Wanaondoka Arafa wanakwenda Muzdalifa. Tukateremka naye. Abdullah alipoinuka kuenda na sisi tukamfuata, ndio kiongozi wao. Hatta atal imam fasalla ma'ahu al-ula wal asr. Akaja imam pale Arafa akatuswalisha dhuhuri na nini na alasiri. Thumma waqafa wa ashabun li hatta afadha al-imam fa afadna ma'ahu, tukateremka Muzdalifa hatta intaha ila al-madhiq duna al-ma'zamain fa anaha wa anahna. Wakati watoka Arafa asema tulifika mahali kama madhiq, kama barabara ambayo imebanwa na majabali mawili ha? Alipofika hapo asema akateremka kwenye kipando chake, alikuwa amepanda akaingia ndani ya majabali, na sisi tukateremka. Tukafikiri anataka kuswali, asema Ibn Sayarin. Tukafikiri Abdullah bin Umar pengine ameteremka, kuna sunna hapa inafanywa, anataka kuswali, na sisi tukateremka kujiandaa kufanya nini? Kuswali. Tulipoteremka, faqala ghulamuhu, yule kijana wa Abdullah bin Umar, yani mtumishi wake ambaye anamshikilia kipando chake, farasi wake ama ngamia wake, akatuambia sisi maneno haya, innahu la yuridu sala. Akatuambia Abdullah bin Umar hataki kuswali. Alipotuona sisi tunaenda mbio kutafuta ndia kuswali, akamwambia la, msijisumbue, huyu hataki kuswali. Hataki kuswali. Kuna nini? Mtoto wake akawaambia, lakinahu dhakara, yeye amekumbuka anna nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku moja alikuwa amefuatana na mtume, wanatoka Arafa waenda Muzdalifa. Alipofika hapa, lamma ntaha ila hadha almakan, mtume alikwenda haja. Sasa na kutoka siku hiyo Abdullah bin Umar kila akifika pale huteremka akaenda haja. Asema lamma ntaha ila hadha almakan qadha hajatahu fahuwa yuhibbu an yaqdhiya hajatahu, na yeye kila akifika hapa huwa apenda kukidhi nini? Haja yake. Sasa napenda hizi zitu tusizifanyie mzaha, tuzisikilizeni kielimu, na ndio tutakuja kuona hii misingi ya hitilafu nyingi sisi tulionayo imebuniwa kwenye misingi ya makosa aina gani, bila ya kuwakosea heshima, kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu, hata wasomi wanateleza, hata maulamai wakubwa wanateleza. Lakini utakuja kuona vipi nadharia zimekuja kujengwa ambao leo Waislamu wapigana, wauana, wamwaga damu zao katika misingi ya aina hii. Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni mwanadamu, anakwenda haja, anakula, analala, na haya ni mambo ya kibinadamu. Sasa ikiwa yeye kila ikifika saa 4 asubuhi alikuwa akienda haja, itabidi na sisi kila ikifika saa 4 twende haja, ndio tuhakikishe tufuata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam? La, haiendi hivyo. Nitatosheka na hii mifano minne. Sasa kwa nini nimepiga hii mifano? Nataka kukuonesha vile hawa ni masahaba, wengine ni maulama, walivyochanganyikiwa katika kutofautisha bid'a na sunna katika dini na bid'a na sunna katika maisha ya nini? Ya kawaida. Na ukizisoma aya zilizokuja kuhujumu bid'a na hadithi, utakuta zote zatilia mkazo bid'a katika dini, si bid'a katika maisha yenu ya kawaida. Mfano, warahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha. Tumesema ile fikra ya kuokoka iliyokuweko kwa Wakristo ambayo Mungu asema ibtadauha, ni uzushi, ni bid'a walioianzisha katika dini ya Ukristo. Ma katabnaha, na napenda usimame na neno ma katabnaha, kutiba alaikumu Neno kutiba linamaanisha furidha, katabnaha faradhnaha, yani hatukuliweka katika dini. Wameingiza katika dini jambo ambalo sisi hatukuliweka katika dini. Man ahdatha fi amrina hadha, yeyote atakayekuzusha katika jambo letu hili. Jambo letu analozungumza Mtume ni jambo gani? Ni dini ya Uislamu. Sio atakayekuzusha katika kitu chochote. Mwaka jana sijui nilizungumza hapa ama ni katika baadhi ya lecture nyingine, sikumbuki. Haya ni mambo niliyasikia mwenyewe moja kwa moja. Imamu mmoja wa Azhar wa Masr akieleza matatizo haya nayoyaeleza mimi, akijadiliwa katika Qanatul Manar, akafika wakati akasema kuna mambo yamenipata mimi juzi katika Eid. Ilikuwa kipindi anachozungumza nyuma yake wanatoka kwenye Eid al-Adha. Asema mimi nina msikiti naswalisha. Siku hiyo niko kwenye mimbar nimeswalisha Eid, alafu na khutubu, kwa sababu khutbatul Eid inakuwa baada ya nini? Ya sala. Kuna bwana mmoja katika wale wanaoswali pale msikitini, ni mtu kidogo ana uwezo wake wa kiuchumi, mtu apenda khairat. Siku ile ilimuingia yeye awafurahishe watoto, akajiandaa kutoka usiku mwenyewe, akanunua vitu vingi vya watoto wanavyopenda, peremende, sijui mabofu nini, kila aina ya vitu. Akaja nayo pick up tele pale msikitini, anasubiri swala ikimalizika agawanyie nani? Watoto, kuwafurahisha. Taban, na kufurahisha mtu ni ibada, sio? Idkhalu sururi fi qalbi muslim, kuingiza furaha katika moyo je wa mtoto mdogo. Sasa anukuu maneno haya shekhe huyu wa Azhar mmoja, mwalimu imamu pale, asema mara kukainuka bwana mwingine mkali sana. Mimi naendelea na khutba, anapiga kelele pale msikitini, mambo gani uzushi huu, mtume amfanya mambo haya, mtume alileta peremende msikitini, mtume alileta mabofu msikitini. Kukawa fujo pale ndani ya msikiti mpaka imama akamaliza khutba, akateremka, akawa anataratibishwa ule jamaa mpaka akakubali kutaratibika. Nini? Sheikh amwambia zungumza na mimi, kiwa kufahamu dini mimi nafahamu zaidi. Sheikh Msuni huyo anazungumza maneno haya, zungumza na mimi. Akamwambia yeye Sheikh, unanyamaza, unaona mambo kama haya yafanywa msikitini, huyu bwana kaleta mabofu, sijui peremende, sijui nini, ice cream nini, agawanya hapa. Haya mambo yalifanywa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh akamwambia bila shaka hayajafanywa haya mambo. Sasa Sheikh akamwambia bora ya jambo ni kuanza wenyewe sisi kabla hatujaamrisha watu mema, sio? Katika kufanya, kabla hujamkataza mtu haramu, ni bora uanze wewe kuiacha ile haramu. Sheikh akamuuliza, wewe unkuja kwa nini hapa msikitini? Ambaye anakuja na gari yangu. Akamwambia ingekuwa bora ukazengea ngamia, kwa sababu wakati ule watu hawajui mambo haya, mambo ya magari kuja msikitini kuswali Idi, mmepanda magari, wengine wanakuja na mabaiki, wengine wanakuja na baiskeli. Haya mambo pia hayakuwekwa wakati wa Mtume, mambo ni bid'a. Waislamu tumewekwa kwenye stage hii, yani simpleness katika fikra, na watoto wengi watukuliwa na mambo haya. Unajazwa tu wewe walipuka, wajazwa walipuka kwa kiasi. Kuna mmoja khudhil hikma walau min afwahi almajanin, nimesema mara nyingi. Kuna mmoja hata juzi nilimwambia, asema mi jawabu yangu ya mtu akiniambia jambo ni bid'a, namwambia mwanzo tutakuondosha wewe, kwa sababu wewe pia hukuweko wakati wa Mtume, wewe pia mbid'a. Sababu sote ni bid'a hapa. Kuna mtu alikuweko hapa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna alikuweko. Waliokuweko wakati wa Mtume ni maswahaba, hakuna sahaba hata mmoja hapa. Kwa hivyo kulluna Bid'a. Sasa tusiwe, dini ya Kiislamu si dini ya aina hii yani. Dini ya Kiislamu ni dini iliyopangwa kutawali ulimwengu. Ni dini iliyopangwa kushikilia hatamu za maendeleo ya kielimu, ya kiteknolojia, ya kifilosofi, ya katika kila nyanja. Vipi wewe utapresenti dini hii kwa misingi hii ikubalike na iweze kufanya kazi ikiwa wewe wakataa kila kitu?